Serikali imevitaka vyama vikuu vya ushirika kuhakikisha wakulima wanapata malipo yao kwa wakati na kulingana na uzito wa korosho walizozipeleka kwenye AMCOS zao katika msimu huu wa korosho wa 2024-2025. Agizo hilo limetolewa Novemba 10, 2024 na Mrajis na Mtendaji mkuu kutoka Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania TCDC, Dr. Benson Ndiege, wakati wa kikao cha tathmini ya mchakato wa mauzo ya korosho ghafi unavyoendelea, kikao kilichohusisha wadau mbalimbali wa korosho wakiwemo viongozi wa vyama vikuu vya ushirika kutoka mikoa ya Ruvuma, Pwani, Lindi na Mtwara, kilichofanyika katika ukumbi wa Boma Manispaa ya Mtwara Mikindani. Faida Online TV imekuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu ni Habiba Mpimbita na hii ni Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Hakika sisi ni watu wa field.
Tunajua karibu kila chama kimefanya vizuri, na nitoe tu mfano mwingine. Niliona message fulani ikiwa nazunguka ya TANECU ikiwa nauliza kwamba kama kuna mkulima ambaye ameuza kupitia TANECU na hajapata fedha yake, hebu piga kupitia namba hii. Ubunifu mkubwa kabisa ambao sisi wakati tunatengeneza mwongozo hatukusema hayo, ila wao wameenda kujiongeza kwa namna ambavyo wanajua, na sasa inakwenda vizuri. Kwa hiyo please, ndio tulichosisitiza kwamba malipo yafanyike, lakini pia tumesisitiza lile kwamba tuhakikishe kwamba mkulima anapata malipo ya uzito aliyopeleka yeye. Sasa hili linaendana na quality, tunaita ubora. Hakikisheni wakulima wanaleta mzigo ambao una ubora ili na yeye aweze kupata haki yake. Jamani, nikitoka Mtwara leo naomba nisirudi kwa sababu malipo hayafanyiki. Mkitoka hapa, warajisi wasaidizi na wenye viti na managers, angalieni payment center zetu kama haya tuliyojadili yamenyooka. Kwa hiyo mimi ni waombe sana, hebu nendeni warajisi wasaidizi pamoja na wenye viti, nendeni kwenye center zile mtoe maelekezo. Kama kuna watu ambao wanafanya mchezo wachukulieni hatua, na kama wakiwashinda wasogezeni kwetu sisi. Tusiwachezee kabisa wakulima. Yaani kila kitu kibaya wao wanakuja kubear the risk, the burden. Haiwezekani. Sasa huu mfumo sasa ndio umekuwa mfumo kwenye vyama vingi sasa. Yaani wakipeleka kilo 100, kilo 200, kilo 100, kilo 200 zinakuwa yani zina compensate, hazipo. Kwa hiyo kuna kwenye payment kuna ulioleta na unayolipwa. Zinapungua kilo 3, kilo 2, kilo 4, kilo 10. Nyingi tuliona ilikuwa kwenye kilo 10 au kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi niseme hivi, hamna mkulima anayetakiwa kulipwa chini ya mzigo aliyowasilisha kwenye chama cha msingi. Kama hajakausha na unahisi itanyauka, mrudishe akakaushe, alete mzigo ambao umekauka kwa mujibu wa taratibu. Ila akikuletea kilo 10 ukapokea 10, utamlipa 10.
Naye mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Korosho Tanzania, Francis Alfred, amesema tayari wamekwishauza zaidi ya tani 200,000 za korosho ghafi zenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 900, ambapo zaidi ya shilingi bilioni 870 zimeshakwenda kwa wakulima.
Labda niendelee niongee kwanza hali ya mauzaji mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi tumeshauza tani 262,000 kama ambavyo watu wengi wameshasema, na ambapo value ya mazao hayo mpaka sasa hivi ni shilingi bilioni 999.193 mpaka kufikia mnada wa jana, ambapo kati ya fedha hizo bilioni 879 zimekwenda kwa wakulima. Kwa hiyo kwanza nichukue fursa hii Mrajis kupongeza vyama vikuu vya ushirika, warajisi wasaidizi na watu wote ambao wanahusika kule chini na vyama vikuu na vyama vya msingi, kwamba pamoja na changamoto zilizopo, lakini bado kuna hatua kubwa sana ambayo tumeifanya. Lakini pia nashukuru sana kuwapongeza TMX kwa kusimamia mfumo wa TMX. Tunakwenda vizuri na tumeona kwamba umetuletea manufaa makubwa sana. Kwenye upande wa malipo, nataka niongelee tu kidogo ambacho naomba niwashauri vyama vya ushirika. Najua tunafanya jitihada kubwa, na leo hapa mmeongea mbele ya mrajisi kwamba vyama vyote tunasema mnada wa kwanza, wa pili na watatu tumeshalipa. Ila niwaombe kitu kimoja. Sawa, tunakubaliana wote tumesha, lakini niwaombe kitu kimoja.
Kila chama kikuu kiwe na mtu tufuatilie kule chini. Tupige simu kwa AMCOS moja moja, na waombeni sana. Tuweke mtu kwenye kila chama cha ushirika, chama kikuu, wekeni watu au timu zipige simu kwenye chama kimoja kimoja cha msingi. Tumeshafanya malipo ndani ya siku 7, tumefanya malipo pale, baada ya kufanya malipo. Kila chama kikuu take trouble kupigia watu wetu kule chini chama kikuu kimoja kimoja na kuulizia.
Hadi kufikia leo tarehe 10 mwezi wa 11 2024, Mrajis TANECU imefanya jumla ya minada mitano. TANECU imeweza kuuza jumla ya korosho ghafi kupitia minada tani 76,319, ikiwa imevuka lengo katika hiyo minada mitano ukilinganisha na msimu uliopita ambapo tuliuza tani 74,000 kwa msimu wote. Lakini hata ukienda kwenye thamani ya mauzo katika minada hiyo mitano iliyofanyika, tumefikia bilioni 271 kwa njia ya minada na bilioni 1.3 katika soko la awali. Kwa hivyo ukiangalia mwaka jana thamani ya mauzo yote ilikuwa ni bilioni 139, lakini hadi kufikia tu mnada wa tano kwa msimu huu tumekwisha uza korosho ghafi zenye thamani ya bilioni 271, huku bei ya juu kwa TANECU ikiwa ni shilingi 4120 hadi shilingi 3200. Kwa hivyo ukichukua thamani ya mauzo katika minada pamoja na soko la awali, tumeuza korosho ambayo ya thamani ya shilingi bilioni 272 laki milioni 460 608,418. Kuhusiana na malipo ya wakulima, tumekwisha maliza malipo ya wakulima mnada wa kwanza hadi mnada wa tatu, na tunaendelea na malipo ya mnada wa nne. Wakulima pesa ambazo wamepokea sio chini ya shilingi bilioni 209 toka tumeanza kuchakata na kulipa kuanzia mnada wa kwanza hadi mnada wa tatu.
Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Jina langu ni Habiba Mpembita wa Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Hakika sisi ni watu wa field.